Baada ya mtafaruku wa miongo 2 katika kanisa la Ruwe Holy Ghost Church of East Africa, kaunti ya Siaya, hatimaye viongozi wa kanisa hilo wamezika tofauti zao zilizosababisha kugawanyika mara mbili kwa kanisa hilo. Viongozi wa kanisa hilo waliafikiana kuzika tofauti zao kwenye mkutano katika makao makuu ya kanisa hilo eneo la Ruwe, kaunti ndogo ya Ugunja huko Siaya. Mzozo huo wa miaka 22 ulisababisha kundi linaloongozwa na Askofu Mkuu Joel Ofuna kuendesha shughuli zake kutoka jijini Kisumu, huku lile linaloongozwa na Askofu Mkuu Daniel Were Ohola likiendesha shughuli zake kutoka Ruwe.
Because our church was divided 21, 22 years back down the line. We have been dealing as two churches but using the same certification.
Kulingana na Askofu Mkuu Ofuna, walikubaliana kufanya kazi kwa ushirikiano baada ya mashauriano ambayo yalichukua karibu miaka 3. Ofuna akiongeza kufuatia makubaliano hayo, kanisa hilo litakuwa na matawi mawili, yaani Dayosisi ya Mashariki na Magharibi.
We have been guided by the will of God and we have decided to bring the church together. It is a work that we have has taken very many years, around 3 years, trying to discuss and initiate ways possible to bring the members of the church together.
Mwenyekiti wa makao makuu Isaac Oumanjiri alisema watahakikisha amani na umoja umedumishwa, akiongeza kuwa watafanya maombi ya pamoja matawi yote mawili mnamo mwezi Agosti mwaka huu jijini Kisumu ili kusisitiza umoja.
This is just to cement that togetherness, to let our members know that we are now one and not divided as we were before.
Katibu mtendaji wa kanisa hilo Horo Ondogo alisema washiriki wa kanisa hilo walifurahia kumalizwa kwa mzozo huo na akatoa wito kwa makanisa mengine ambayo yanakabiliwa na mizozo yaige mfano wao.
Today we are happy to celebrate the unity, which is very compact. After long division, we've shown the whole world that churches can come together and be again.